Maadhimisho ya siku ya kuona ulimwenguni yanafanyika katika eneo la Ithanga, kaunti ya Murang'a. Baadhi ya viongozi pamoja na mashirika yasiyokuwa ya serikali yanatoa matibabu ya macho bila malipo kwa wenyeji. Victor Kinuthia anaungana nasi moja kwa moja atupe maelezo zaidi.
Naam, asante. Kama ulivyosema, tuko maeneo ya Ithanga, hapa ni eneo bunge la Gatanga, na ukitazama nyuma utaweza kupata kwamba wenyeji wamejitokeza, wazee, wamama pamoja na watoto wamejitokeza ili kupokea matibabu haya ya macho bila malipo. Na mfadhili wa hafla ya leo ni aliyekuwa mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau. Utakaribia hapa, labda utuelezee kwa nini mliamua kuleta matibabu haya hapa Ithanga.
Asante sana. Tuliamua kuleta matibabu haya hapa Ithanga kwa sababu ya ile shida ambayo iko pande hii. Shida Ithanga, wale watu wanajua area hii imekuwa pahali ambayo imekauka sana. Kwa hivyo kuna vumbi mingi sana, kuna watu wako na mashida mingi tofauti tofauti. Kwa hivyo macho yao ndio yanaharibika sana hata kuliko macho ya watu ambao wametoka pande zingine ambayo hakuna vumbi mingi. Na ndiye sababu tukasema siku ya leo na ni World Sight Day, tukuja hapa Ithanga. Already watu karibu 500 wameshapatikana, na I'm sure daktari watasema kwa sababu wametuambia watu kama 20 watapata free surgery. The first 20 people get free surgery and then the others we can refer them to other hospitals.
Na labda mkimaliza hapa, sijui kama uko na mpango wa kupeleka matibabu haya maeneo mengine ya Murang'a.
Yes, tuna mpango ya kuenda kila pahali ndani ya Murang'a na matibabu haya ya macho, na sio macho peke yake, kwa sababu hata kuna matibabu zingine za kupimwa blood pressure, kupimwa sukari na vitu kama hiyo ambaye iko na shida mingi sana hapa kwetu Murang'a, na pia vitu zingine ambaye inadhuru mwili. Kwa hivyo tutaenda maeneo zingine, lakini tutana announce ni siku gani ambayo tutafanya hiyo maneno.
Asante sana.
Asante.
Nataka tuzungumze na daktari. Utaanza kwa majina yako kisha tuelezee ni idadi ya watu wangapi ambao wamejitokeza leo na ni shida gani haswa za macho ambazo wako nazo.
Kwa majina anaitwa Prudence, mimi ni ophthalmologist ama daktari wa macho. Leo tuko hapa eneo ya Ithanga Health Center. Tumepata wagonjwa karibu 700 ambapo macho saa hii tumeona karibu 400, na kulingana na hao 400 wengi wako na shida ya allergy ya macho. Wenye tu mheshimiwa amesema hii sehemu ya Ithanga ni sehemu imekauka sana, ina vumbi sana. Kwa hivyo unapata allergy iko juu. Isipokuwa hivyo kuna wagonjwa wako na cataract, ambayo cataract inahitaji surgery ambayo itafanyiwa Lions Eye Hospital Loresho. Na kuna wengine wana shida ya kusoma, wanahitaji miwani. Kwa leo tunapeana miwani ya kusoma, lakini ya kutembelea leo hakuna, ambayo tunawatuma mahospitali za macho kama Murang'a, Lions, Mbagathi na zinginezo za macho wapate matibabu. Kwa hivyo activity ya leo ni muhimu sana kwa watu wa Ithanga, inasaidia sana sana macho kwa sababu shida ya macho iko hali ya juu sana hapa.
Asante.
Haya.
Asante sana, na ni hayo tu kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru kutoka hapa Ithanga, Gatanga, kaunti ya Murang'a. Jina langu ni Victor Kinuthia. Kwako studio.